Mtani wako kwenye tarehe 8 ambapo unakwenda kukutana naye katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Hii itakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa wewe una maingizo mapya mengi na wanasema kuwa timu itakapoondoa wachezaji wengi na kuingiza maingizo mapya mengi kukaa sawa si msimu mmoja, yahitaji misimu miwili mpaka mitatu. Ili wewe unalizungumzia vipi?
Kwani Yanga alivyoingiza maingizo mengi, si mwaka huo huo akachukua ubingwa na kina Mayele kina nani? Kikubwa ni performance, uongozi ukitulia, umeelewa, wachezaji wakitulia na benchi la ufundi likitulia, timu inafanya vizuri.
Kwani Yanga walio timu
Kwani wachezaji walioondoka Simba ni wangapi mpaka waseme Simba inaingiza maingizo mengi?
ameondoka Saido,
Wachezaji walioondoka ni watano, wanaingia watano. Sasa useme hao ni wengi hao. Yanga aliingiza msimu wa kwanza wachezaji wangapi? Yanga waliingiza Mayele, Juma Shabani, yani Kibangala, walimuingiza Lomalisa, wakamuingiza Jesi Moloko, umeelewa, wakamuingiza na nani? Na kina Tuisila Kisinda.
lakini kabla habari ya muda huu, wapenzi watazamaji wetu, karibu tena, tunazungumza michezo na leo tumepata bahati ya kukutana na GB 64. Ni miongoni mwa mashabiki ambao wanazungumza fact. Kwa maana huyu hapindishi kama Simba, viongozi wako hivi, atasema ile fact ama ukweli kwa ujumla. Leo tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwake, hususan hili linaloendelea sasa hivi. Kubwa zaidi ni swala la usajili ambao linaendelea mpaka hivi sasa. Kwanza GB, heshima yako.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Swala hili ambalo linaendelea sasa hivi la usajili na thank you ambazo tumeziona, swala la Clatous Chota Chama kuwa mwananchi ndani ya kijani na njano, kwa halita kwenye nyinyi kama mashabiki wa Simba mmelipokea kwa namna ipi?
Tumelipokea kawaida tu kama vile watu wa mpira wanavyofanya nini, wanavyolipokea. Mchezaji mpira ni kazi yake, popote anaweza akaamua kwenda kufanya kazi. Na klabu kama klabu inakuwa na mipango yake, inakuwa na mipango na design ya wachezaji wa design hii, inakuwa na mipango na wachezaji wa design hii. Kwa hiyo kila mtu, kila klabu ina mipango yake, inahitaji mchezaji wa aina gani. Simba wameona mchezaji design ya Chama kwao sasa imefikia nini mwisho, watafuta wachezaji wa design hii. Kwa hiyo wametafuta wachezaji wenye umri mdogo ambao wanaweza wakafanya nini, wakaendana na kasi ya timu yao na kasi ya nini ya mashindano wanayoelekea. Lakini Yanga wameona kwamba Chama ni mchezaji anaoendana na nini na spidi yao, ndio maana wao wamefanya nini, wamemchukua. Lakini kikubwa viongozi wa Simba wameona kabisa kwamba Chama kwa sasa, naona hapa atupishe Saido, atupishe Kennedy, atupishe Enoki Nonga, atupishe Miquissone, afanye nini, atupishe.
Miquissone
Kwa hiyo wachezaji wote waliotoka pale, hakuna mchezaji ambaye yuko chini ya miaka 30, na wachezaji wanaoingia hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya miaka 25. Kwa hiyo utaona ni design ya timu gani ambao wanafanya nini, wanaitengeneza. Kikubwa ni umri tu.
Kikubwa ni umri tu. Inasemekana kuwa kwenye swala usajili wa Chama bado kuna ukakasi. Hili linaleta picha gani? Wekundu wa Msimbazi Simba hawajalizia kuondoka kwa Clatous Chota Chama?
Halina ukakasi, lina ukakasi gani? Na wakati Simba wao wanaendelea na mambo yao, Yanga sio shamtangaza. Sasa mbona mnageuka geuka? Ukakasi utoke wapi? Hakuna ukakasi.
Hakuna ukakasi.
Wao labda ndio wana ukakasi na Chama kutokana na aina ya mkataba anaotaka Chama. Kwa sababu aina ya mkataba anaotaka Chama, kwanza kipengele cha kwanza anahitaji kucheza. Umeelewa? Sio kwamba umsajili Chama hata kama unamlipa akawe anakaa benchi. Chama hicho kitu kwake hakipo. Na hii imesushwa baada ya hizi mechi za mwisho Simba kumweka nini? Kumweka benchi. Alikuwa anatokea nini? Anatokea sabu, anakaa benchi, mechi inaisha sometime. Sasa ili kisitokee tena kitu kama hicho, especially Yanga anaenda na kakuta kuna falme za watu ndani ya Yanga. Kuna Aziz Ki anacheza namba 10, kuna Max Nzengeli ana uwezo wa kucheza namba 10 kushoto, kulia, kote. Umeelewa bwana? Kuna Pacome, umeelewa? Kwa hiyo yeye sasa ili ajikinge lazima aweke kipengele cha mkataba kwamba lazima nicheze muda fulani. Kwa hiyo sasa hichi kipengele huenda wao sasa ndio bado wanakuwa wanafanya nini? Wanavutana naye, lakini kwa Simba sisi tumempa thank you. Umeelewa bwana? Tumempa thank you, bye bye.
Okay, tumeshuhudia maingizo mapya akiwemo Steven Mukwala, ni miongoni mwa watu ambao wanacheza striker ama mfungaji kwa pale mbele. Kwa msimu uliopita tulishuhudia madhaifu mengi kwenye eneo lile. Simba walitengeneza nafasi nyingi walishindwa kutumia. Kushuhudia hata mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa kwanza hapa dhidi ya mafarao wa Misri Al Ahly. Simba waliweza kutengeneza nafasi nyingi mno, ila kwenye kuzitumia ndio ilikuwa kipengele. Steven Mukwala anaweza akaenda kutosha kuelekea katika msimu unaokuja kwenye eneo lile.
Swala la kufunga kwa mpira wa sasa modern football sio striker tu peke yake. Sawa, na ndio maana umeona tumefanya maboresho hata na tumetoa wazee tumeingiza vijana. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni Mukwala, ni striker anakuja pale katika kufanya nini? Kuja kuziba nafasi ya mtu, sawa, clinical finisher.
Tumemwona misimu mitatu mfululizo apunguzi goli 10 chini ya 10 plus. Yaani magoli yake yanaanzia 10 plus. Sawa, misimu yote mitatu alofanya nini? Aliocheza Steven Mukwala. Joshua Mutale naye amekuja na goli 9. Umeelewa bwana, na assist karibuni 8. Ukija Ahoua Jean Charles ana goli 12, assist ngapi? 9. Ni MVP wa nini? Wa ligi ya nini? Ya Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye ana speed, ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kufunga magoli ya vichwa na ana uwezo mkubwa sana. Na kuna tetesi vile vile saa ziko baoni mchana leo, unaweza ukashangaa Mpanzu naye ana goli 11 ndani ya ligi ya Kongo, anakuja ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Ya Simba.
Kwa hiyo tusubiri, kuna goli 19 ambazo zilikuwepo hapa hapa ndani, nazo vile vile zitatambulishwa. Kwa hiyo tunatengeneza timu ambayo ya mauaji, sio timu tu ili mradi tunafanya nini, tunacheza. Timu inayotengenezwa ni timu ya vijana, mpaka mwalimu anayekuja naye vile vile nini ni kijana.
Ni vijana
Kwa hiyo no doubt Mukwala atakuwa ni ingizo bora ndani ya Simba katika kuja kumaliza matatizo ya Simba katika matumizi ya nini ya nafasi, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Commitment kwanza, mchezaji afanye nini? Ajitume, ajitoe, amwage jasho. Sasa mchezaji umri unapokuwa umeenda sana, umwagaji wa jasho unakuwa nini? Vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wenye umri mdogo ndio watakaokupa good commitment, kwa sababu mchezaji mwenye umri mdogo sawa, anahitaji kutoka sehemu moja aende sehemu nyingine.
nyingine.
Kwa hiyo lazima ajitume ili aonyeshe kwamba mimi ni nani, nahitaji kuelekea nini, kuelekea wapi. Alafu ukija swala la time vile vile linahitaji commitment. Sawa, kwa sababu unapozungumzia matumizi ya muda ndani ya mpira, maana yake unazungumzia at what time do you defense, at what time do you hold katikati, at what time do you attack. Unaelewa? Unashambulia saa ngapi, unazuia saa ngapi, na umeelewa? Na unauchezea mpira saa ngapi, matumizi ya muda. Kwa hiyo hii yote inahitaji commitment, inahitaji wachezaji wadogo wenye uwezo wa kutimiza haya majukumu ya nini? Ya muda, kwa sababu ukifeli kwenye muda, muda ndio unamtia mtu peponi na muda ndio unamtia mtu nini? Motoni. Muda ndio utakufanya ule, muda utakufanya wewe usiwe. Muda utakufanya wewe upate pesa au ukose nini? Ukose pesa. Kikubwa ni matumizi ya muda. Time for succession.
Umezungumzia maingizo mapya na umezungumzia swala la umri pia kwamba vijana wanaoingia chini sana sana wanagusa miaka 23, 22, 23, 22. Tumeshuhudia na kina Israel Patrick Mwenda wakiwa pale wameongezwa mikataba. Ladack Chasambi miongoni mwa nyota ambao wanachipukia. Hii inaleta picha ya wazi kuwa Simba wanajenga Simba ya baadaye iliyokuwa iko imara, sio Simba hii wanaangalia mbele.
Unajua, ngoja nikwambie, huwezi ukaingiza mazao mapya, sawa? Mkulima yani hawezi akaingiza mazao mapya, yani kavuna mazao yake, harvesting time imefika. Hawezi kuingiza mazao mapya kwenye ghala, lazima kwanza alifanyie usafi nini ghala lake. Kwa hiyo mimi namfananisha kama mkulima ambaye tayari ameshalima mahindi yake, sasa anayataka aweke ghalani, anayawekaje ghalani pasipo kutoa sawa mahindi ambayo yamefanya nini, yamekaa kwa muda mrefu, huenda yamegongwa na wadudu. Sawa, kuna mahindi mengine yatakuwa mazima ya zamani, lakini mazima, mengine yatakuwa nini, mabovu. Sasa mahindi mazima ndio tunazungumzia hawa wachezaji waliobakishwa ndani ya Simba, kina Black Lady, kina Israel Mwenda, kina Chabalala, kina Kapombe, Umeelewa, Chasambi, Edwin Balua.
Ladack Chasambi, Edwin Balua,
Hawa ndio wachezaji ndio tunasema ni kama mazao mapya, mazao ya zamani haya, lakini bado hayajagongwa, yako mazuri. Ndio yale kina Kibu Denis tumeweka pembeni, tumeyatoa nje ya ghala, amewekwa pembeni.
Edwin Balua,
Tumeingia kwenye ghala sasa, tunasafisha mahindi yaliyogongwa, wadudu wote wanafanyiwa fumigation, ghala linapigwa rangi upya ili tuweze kuingiza nini sasa, mahindi mapya.
Mahindi mapya.
Ukishaingiza mahindi mapya, mahindi mapya ndio hao vyuma vinavyoingia hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo mkulima ni Mo. Ghala ni timu ya Simba na logo yake, umeelewa? Kikosi kile, umeelewa? Kwa hiyo sasa, ili uingize mahindi mapya, maana yake lazima afanye nini? Haya mengine afanye nini? Yatoke. Kwa hiyo ndio maana umeona tunasafisha. Kwa hiyo mahindi yaliyogongwa ndio hao kina nani? Kina Kennedy Juma, unapozungumzia Saido, Miquissone, Enoki Inonga pamoja na nini na kina Chama. Haya ndio mahindi yaliyofanya nini? Yaliyogongwa. Kwa hiyo tunaangalia mahindi mapya yanafanya nini sasa? Yanaingia.
Okay, katika eneo.